Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na Mahubiri TV Online, ni wakati mwingine tena nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kimekuwa kikija kila wakati muda kama huu kupitia runinga yako ambayo inakusaidia kubadilisha maisha yako ya kiroho kila siku. Kila muda wakati kama huu tuna kipindi maalum cha Na Tuombe. Kwenye kipindi hiki tumekuwa tukiangalia katika mfululizo wa aina nne za watu, ambapo ni masomo ambayo tumeyaanza hivi karibuni. Ikiwa hujaangalia masomo yaliyopita, ni kushauri kwamba uanze kuyafuatilia tangu mwanzo ili uweze kupata mtiririko vizuri wa kile ambacho tunaendelea nacho katika masomo haya, maana somo moja linategemea somo lingine. Kabla ya kuanza kipindi cha siku ya leo, nikumbushe tu ya kwamba mwishoni tutakuwa na muda maalum wa maombi ambapo tutakuwa tunasoma baadhi ya meseji zenu ambazo mmekuwa mkizituma katika simu yetu ambayo itakuwa inapita hapo baadaye, mtaona namba ile. Lakini pia tutakuwa tunasoma baadhi ya shuhuda za matendo makuu ambayo Mungu amewatendea baadhi yenu kupitia kipindi hiki. Basi kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo, hebu tuweze kualika uwepo wa nguvu za Mungu katikati yetu ili tuweze kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia siku hii ya leo. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya muda huu tunapoenda kuangalia somo hili na kuomba uweze kuwa na kila mmoja wetu, tupatie namna ya kulielewa vizuri. Mimi ambaye nitazungumza na wanaosikia, tuunganishe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tumekuwa tukiangalia aina nne za watu kiroho, na tulikuwa tumeanza na ule mfano wa Yesu alipokuwa anaelezea habari ya mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu, na tukaona ya kwamba mbegu ni neno. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho natakiwa ukielewa. Hata wewe maneno ambayo unayatamka au unatamkiwa ni mbegu. Ikiwa katika mazingira mazuri, yanaweza yakaota yakakuletea matokeo mazuri kwenye maisha yako au matokeo mabaya katika maisha yako. Na tuliona katika ule mfano Yesu ameelezea kwamba kuna mbegu ambazo ziliangukia katika njia, ndiyo ambayo tumemalizia katika somo lililopita. Leo tunaangalia aina ya nne ya watu ambao ni muhimu sana, na kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 4 fungu la 7 kuna maandiko haya ambayo yanasema hivi: nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea, ikaisonga isizae matunda. Zingatia, mbegu ambazo zilianguka kwenye mwamba, njiani, zote zilikuwa na mfumo tofauti wa matokeo. Ambazo zilianguka katika miamba zilishindwa kuendelea kwa sababu ya jua kali, na kwa sababu katika mwamba hakuna udongo, hakuna kina kizuri. Kwa hiyo zilipata udongo mdogo na mbegu zikafa. Na tukaona hawa ni wale watu ambao wanalisikia neno na kulipokea kwa furaha, lakini baada ya hapo inapokuja dhiki na changamoto hawawezi kuendelea kwa sababu lile neno halina mizizi. Leo tunaangalia kundi lingine ambapo ni watu ambao lile neno liliangukia penye miiba. Na Biblia inasema ya kwamba hapa penye miiba hapa ikaanguka ile mbegu, lakini maandiko hayakimbilii kusema ya kwamba lile neno likaota. Sikia vizuri fungu la 7 katika Marko sura ya 4. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea, ikaisonga, isizae matunda. Ukiangalia ile andiko hapa kuna kitu ambacho Yesu anahitaji tuweze kukielewa. Cha kwanza, miiba inaota haraka sana, na huenda miiba inaota kabla ya lile neno kuanza kuota, kabla ya mbegu kuanza kuota. Sasa sikia maneno haya: kila mbegu huzaa matunda kwa jinsi yake. Panda mbegu chini ikiwa katika hali nzuri, na itaendeleza maisha yake katika mmea au kuwa mmea. Pokea ndani ya nafsi kwa imani mbegu ile isiyoharibika ya neno, nayo itazaa tabia na maisha yanayolingana na uzima wa Mungu. Nirudie tena sentensi hii. Kila mbegu huzaa matunda kwa jinsi yake. Hiyo ndivyo ilivyo. Panda mbegu chini ya hali nzuri, na itaendelea maisha yake katika mmea, itaendeleza maisha katika mmea. Pokea ndani ya nafsi kwa imani mbegu ile isiyoharibika ya neno, Nayo itazaa tabia na maisha yanayolingana na tabia na uzima wa Mungu. Kwa lugha nyingine, mbegu inapoanguka ikikutana na mazingira sahihi inaota vizuri, ikipaliliwa inaendelea kuwa vizuri, ikiwekewa mbolea inatoa matunda vizuri zaidi. Hivyo ndivyo mbegu ilivyo. Lakini mbegu ikiwa katika mazingira yenye unyevu, lakini huenda ina wadudu wengi wanaopita, haiwezi kustahimili ile mikiki. Vivyo hivyo neno la Mungu linapotua katika maisha yako, litengenezee mazingira mazuri ya hili neno kuendelea kukua na kuzaa matunda ambayo ni maisha yaliyobadilika. Nirudie kile ambacho kinatajwa kwenye kitabu cha Christ Object Lessons, ukurasa wa 38 paragrafu ya pili. Kuna maneno ambayo yanahitaji uyapate pale. Pokea ndani ya nafsi kwa imani mbegu ile isiyoharibika ya neno, nayo itazaa tabia na maisha yanayolingana na tabia ya uzima wa Mungu. Huwezi kupanda mbegu ya mhindi tukatarajia uvune maharage, na huwezi kupanda mbegu ya maharage na tukatarajia uanze kuvuna kunde. Kila mbegu itatoa aina ya zao ambayo imekusudiwa kutoa kwa jinsi ilivyo, kwa uasili wake. Ukipanda maneno ya Mungu katika nafsi yako, ukatengenezea mazingira mazuri kuota, neno la Mungu lina nguvu ya kuhuisha, kuleta uhai, lakini pia na kubadilisha maisha na kubadilisha tabia. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Ukipanda maneno ya kukatisha tamaa, ukapanda maneno ya ukosoaji, ukapanda maneno ya shetani katika maisha yako, ukapanda maneno ya muziki wa dunia ambao unakuongezea masuala ya kuongelea mambo ya mapenzi, mambo yasiyofaa, ndio ambao unajaza. Kile ulichokipanda kwenye maisha ndicho kitakachoota na ndicho kitakachobadilisha maisha yako. Hujawahi kuona watu, mtu ambaye anavutiwa na msanii fulani alafu baadaye anaanza kunyoa nywele kama yeye, anaanza kuvaa suruali kama yeye, anaanza kuweka tattoo kama yeye? Ni kwa sababu neno la yule msanii lilipandwa katika moyo wa huyu mtazamaji na likaanza kuota, matunda yakaanza kuonekana. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo basi, kila ambavyo unafanya mazungumzo na mtu fulani, kila unapozungumza mambo fulani, ujue ile ni mbegu ambayo unaipanda kwenye maisha yako. Kwa hiyo amua we mwenyewe unahitaji kupanda mbegu ya aina gani katika maisha yako. Sikia maneno haya, Marko sura ya 4 fungu la 18. Anatafsiri Yesu mwenyewe sasa, anasema na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno. Fungu la 19. Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Kundi la watu ambao wanalipokea neno katika miiba ni tofauti na mwambani, ni tofauti na njiani. Njiani kuna ugumu, moyo umekuwa mgumu, mgumu kabisa, kiasi kwamba kila mtu anapoguswa na neno anaona wenzake, kila anapoguswa na neno anaona wengine, akisikia pointi ya msingi anaona wengine. Kwa hiyo wale ambao wanapandwa katika njia, wao neno likisikika anaona ni la fulani, pointi nzuri ikitajwa anamuona fulani. Hao ni watu wa njiani. Lakini watu wale ambao wako kwenye miamba wale sasa hawana mizizi. Angalia tofauti yake. Unapokuja kwenye hoja ya watu ambao wanapandwa, neno linapandwa katika miiba, wenyewe ni tofauti. Anasema wao sifa yao ni nini? Udongo wao uko vizuri kabisa, ile ardhi ina kina kizuri, lakini changamoto yao, kuna miiba ambayo inasonga ile mbegu, inasonga lile neno ili lisiweze kutoa matunda. Mimi katika vitu ambavyo nilivishangaa sana, niliwahi kuingia hasara ya mahindi katika eneo karanga, sorry, ilikuwa ni karanga, kwa sababu tulichelewa kupalilia. Kwa tumechelewa kupalilia, majani yakaota, tumekosa watu wa kupalilia kwa wakati, majani yakaota, karanga zote zilipotea shambani. Majani yana nguvu kuliko karanga. Angalia vizuri hapa. Vivyo hivyo katika mfano wa Yesu, miiba ina nguvu kuliko lile neno pale. Yaani ukiangalia ile miiba haina haja ya kutengenezewa mazingira ili iweze kuwa na nguvu, automatic inakuwa na nguvu. Utaniuliza ni kwa nini mambo ya dunia yanazidi mambo ya kiroho ya Mungu kwa spidi kubwa? Tatizo liko wapi? Tatizo liko hapa.
Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia vizuri masomo ambayo nimefundisha huko nyuma, nimeelezea kwamba kuna vitu vitatu ambavyo ni hatia zetu mbele za Mungu. Jambo la kwanza linaitwa uovu. Jambo la pili linaitwa dhambi. Jambo la tatu linaitwa makosa. Makosa na uasi vinaingia kwenye kundi moja. Ndio maana kuna saa tunasema manne au tunasema matatu. Sasa hebu twende vizuri sasa tuweze kuyafuatilia vizuri. Angalia hiki ambacho nakifanya mimi hapa. Cha kwanza ni uovu. Cha pili ni dhambi. Cha tatu ni makosa. Sasa hivi vitu vitatu ambavyo nimekuonyesha hapa vikoje sasa ili uweze kuvielewa vizuri? Uovu sio kitendo, ni hali tunayozaliwa nayo. Daudi ameitaja vizuri sana kwenye Zaburi. Anasema mama yangu alitunga mimba hatiani. Kwa ni hali ambayo tumezaliwa nayo, iko ndani yetu, tumeirithi kwa Adamu. Ni sawa na mtu ambaye anasikia kichefuchefu. Kutapika ni kitendo, kichefuchefu ni hali. Ndio tofauti hiyo. Ni sawa na mlevi. Kupepesuka ni kitendo, lakini ulevi ni hali. Ukiondoa ile hali, kupepesuka hakuko. Ukiondoa kichefuchefu, kutapika hakupo. Umeona? Nafikiri umenielewa sasa hapo. Kwa hiyo sisi kwa kutokea kwa Adamu tumerithi hali ya uovu inayotupelekea kutenda dhambi na makosa. Dhambi ni kukosea lengo. Amri za Mungu umeziona vizuri, unatamani kuzitenda, lakini unajikuta umeteleza. Ndio imeandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 7, sura ya 6 na ya 7, utaisoma kwa muda wako. Paulo anasema kutaka kutenda jema nataka, lakini sipati. Anasema kama ni hivyo, si mimi nitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yako. Neno dhambi amelitumia pale, ametumia neno hamaratia, ambalo katika lugha zetu linamaanisha uovu, japokuwa kuna saa linatafsiriwa pia dhambi, linaweza likatumika pote pote, lakini mara nyingi inamaanisha dhambi kama zao la hamaratia. Wayunani wanatumia neno paraptomata. Kumbuka nimekwambia tafsiri hizi kuna saa zinatumika pia interchangeably. Kwa kuna saa inaweza ikatumika huku, inaweza ikatumika huku, inategemea kwenye sentensi na muktadha imebeba nini, ndipo unaweza ukaitoa ikiwa na tafsiri ya uovu au ikawa na tafsiri ya dhambi. Makosa ni kuvunja amri za Mungu kwa makusudi. Kwa hiyo Daudi anapotubu mbele za Mungu, anatubu kwa habari ya uovu wake, anatubu kwa habari ya dhambi yake, anatubu kwa habari ya makosa yake. Hayo yote uyaone katika staili hii. Sasa ndipo tunakuja kujibu hoja sasa. Ni kwa nini tunaona kama vile mambo mabaya yanakubalika haraka kwenye maisha yetu kuliko mazuri? Ni kwa sababu ndani yangu mimi halikai neno jema. Warumi ndivyo anavyosema. Yaani ndani yako wewe kuna hali ya uovu ulioirithi kwa wazazi wako, uliorithi kwa damu, inakusukuma kupokea uovu na dhambi kwa haraka kuliko mema. Ndio mwandishi wa kitabu cha Warumi sura ile ya 6 na ya 7 analia akisema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wenye mauti, mwili wa mauti? Anajibu anasema, namshukuru Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo amekuja ili atutoe katika hii hali. Anatuhesabia haki bure, maana anajua ndani yetu halikai neno jema. Anatuhesabia haki kwa kumwamini yeye peke yake. Ukishamwamini Yesu Kristo unapewa uzima wa milele, zawadi ya uzima wa milele. Ndio maana kila mara ninapohubiri najaribu kuonyesha kwamba kupitia kwa Yesu Kristo unapata wokovu. Maana kwa hali yako ilivyo huwezi kujiokoa wewe mwenyewe. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kila siku sheria itakuhukumu mkosaji. Kila siku utakuta umepungua mahala fulani. Sasa tufanyeje basi? Tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? La hasha! Lakini kupitia kwa Yesu Kristo tunapata msamaha wa dhambi, tunapata ushindi wa dhambi. Kwa hiyo si mimi tena, bali ni Kristo akaaye ndani yangu. Kwa hiyo kwa haraka sana ile miiba inapata nafasi, kwa sababu ndani yetu kuna kitu kinatuchochea kukubali miiba. Ndani yetu kuna kitu kinachochochea kukubali mambo ya uovu kwa haraka. Ni mpaka Kristo Yesu aingie ndani yetu aweze kuiua ile hali, na hii haiwezekani isipokuwa kwa njia ya Roho Mtakatifu peke yake. Dhambi haiwezi kushindwa isipokuwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa angalia sura ya 4 ya Marko fungu la 19. Anasema na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia ulisonga lile neno likawa halizai. Kumbe Yesu alipokuwa anaongelea habari ya mbegu imesongwa na miiba, na tumejua kwamba mbegu ni neno, kumbe miiba hii sio miiba kabisa michongoma. Kumbe miiba yenyewe ni nini? Ni shughuli za dunia.
Ni udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine. Hizi zinapotokea, neno la Mungu likiwa limepandwa kwako, panapokuwepo na shughuli za dunia zikichukua nafasi ya Mungu, panapokuwepo na udanganyifu wa mali, kumbe utajiri kuna saa unaleta udanganyifu. Panapokuwepo na tamaa nyingine zinasonga hili neno kiasi kwamba haliwezi tena kuzaa matunda. Likijaribu kupanuka linakutana na tamaa ya mali. Neno la Mungu likijaribu kuzaa matunda katika maisha yako linakutana na shughuli za dunia, ubize. Linapojaribu kutanuka linakutana na tamaa nyingine mbalimbali, linashindwa, linazorota, linazorota, linazorota mpaka linakufa kabisa. Sasa kuna vitu ambavyo ni hatari sana kwa mbegu ya kiroho. Kama vile palivyo na vitu hatari katika mbegu ya mimea, kuna vitu ambavyo ni hatari katika mbegu ya kiroho. Kwa wakulima wanajua kuna aina ya majani ambayo yakiota ukiacha kidogo tu yanamaliza mazao yako ndani ya muda mfupi. Kuna baadhi ya majani ambayo unaweza ukachelewa, lakini unapokuja unaweza ukaokoa mazao yako. Kuna majani mengine au miiba mingine ambayo inalizunguka lile mmea kabisa au lile neno kiasi kwamba haliwezi tena kutokeza. Kwa hiyo kila kitu kina hatari yake. Tunapokuja kwenye mambo ya kiroho, unapotamani neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako, uweze kuona matokeo yake, uweze kuona miujiza yake, uweze kuona badiliko limekubadilisha maisha, kuna vitu ambavyo ni hatari kwa hili neno ambavyo vimeainishwa kwenye fungu hili. Kristo alibainisha mambo ambayo ni hatari kwa nafsi. Kama ilivyoandikwa na Marko, anataja masumbuko ya dunia au shughuli za dunia hii, udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine. Luka yeye anabainisha kujali utajiri na anasa za maisha haya. Haya ndiyo hulisonga neno, lile mbegu, ile mbegu ya kiroho inayokuwa. Nafsi inaacha kuchota lishe kutoka kwa Kristo na hali ya kiroho inakufa nje ya moyo au nje ya nafsi, nje ya roho. Twende vizuri hapa. Hili neno limeota pale kwenye miiba, huenda hata kuna mbolea, lakini linasongwa. Kwa likijaribu kunyonya virutubisho kutoka kwa Kristo, mwiba umesonga, jani limesonga, hiki kimesonga, unaona kila kitu kimesonga. Kwa hiyo linajikuta hili neno au hii mbegu, hii neno la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kupata virutubisho ili liweze kuleta matokeo. Sasa hebu tuangalie kitu kimoja kimoja, tuanze kuona vitu ambavyo vinahangaisha sana dunia, ambavyo hivi ndivyo natakiwa uviepuke ili neno la Mungu liweze kuwa na mizizi mizuri sana katika maisha yako. Namba 1, shughuli za dunia hii. Hiki ni kipengele muhimu sana ambacho kila anayenitazama anatakiwa akielewe vizuri. Shughuli za dunia hii zinapopewa kipaumbele, zinachukua nafasi ya neno. Zingatia vizuri. Zinachukua nafasi ya neno la Mungu. Na hii inatokeaje? Unajikuta kwamba unakuwa busy, una focus katika kazi kiasi kwamba muda wa maombi haupo, muda wa kusoma neno la Mungu haupo, kazi zimekuwa ni nyingi, unarudi nyumbani umechoka, maana kuna bili unatakiwa uzilipe, ulipe ada ya watoto, unadaiwa ulipia watoto wako ada, ulipe kodi ya nyumba, uweze kulipa kodi mbalimbali ambazo zinatakiwa, bima ya afya, maana kuna madeni mengine huku kwetu Afrika tuna vitu tunaita vikoba, hasa Tanzania. Unakuta unadaiwa kwenye vikoba. Yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo unajikuta uko busy na shughuli, maana una focus, una target ambayo unatakiwa kuitimiza. Unajikuta muda wa tafakari na kuongea na Mungu unakosekana. Njoo kwa wanafunzi, wana homework wanatakiwa wazifanye, wako busy mashuleni, muda mwingi wako katika masomo yao, wana target kufaulu mitihani yao. Kwa hiyo wako busy kwenye chuo, wako busy kiasi kwamba mtu anamaliza wiki nzima amesoma geography, amesoma vizuri physics, amesoma vizuri biology, amesoma chemistry vizuri, amesoma Kiswahili, amesoma English, yuko busy. Inategemea na somo ambao unasoma, uko chuo, uko sekondari, uko wapi. Masomo hayo umeyasoma, lakini umekosa muda wa kusoma Biblia na kujilisha kiroho. Hatari iliyoje! Na ukija hapo tena tunaletewa na vitu vingine tena, nasema masumbufu ya ulimwengu huu. Hakuna tabaka lililo huru kutokana na jaribu la masumbufu ya dunia hii. Kwa maskini taabu na kujinyima na woga wa uhitaji huleta mashaka na mzigo.
Kwa matajiri huja hofu ya hasara na wingi wa vitu vya kuangalia. Wafuasi wengi wa Kristo husahau somo ambalo ametuamuru tujifunze kutoka kwa maua ya shambani. Hawategemei utunzaji wake wa kila mara, yaani hawa watu. Kristo hawezi kubeba mzigo wao kwa sababu hawamtwiki yeye. Kwa hiyo mahangaiko ya maisha haya ambayo yanapaswa kuwapeleka kwa Mwokozi kwa msaada na faraja yanawatenganisha naye. Hatari iliyoje hapa. Nini ambacho kinatokea hapa, ndugu mtazamaji? Kinachotokea ni kwamba masumbufu ya dunia hii yanakuwa ni mengi. Na Ellen White anasema kwamba hakuna tabaka ambalo linaweza kukwepa hapa. Ukikutana na maskini nao wanapambana na ya kwao. Ukikutana na matajiri nao wanapambana na ya kwao. Kwa hiyo hakuna ambaye anakwepa hapa. Maskini yeye anapambana ili kujikwamua katika maskini. Anajua kuna vitu ambavyo huenda akavihitaji baadaye, kwa anaweka akiba, anapambana na kazi, anamsahau Mungu. Tajiri na yeye naye anapambana, ana hofu ya kuingia hasara. Ndio sababu nakuambia katika maisha haya habari ya kuridhika na kufurahia ulichonacho ipo kwenye fikra na akili yako. Furaha sio kwa wingi wa mali ulizo nazo. Maisha unayoyalalamikia kwamba ni magumu, kuna mtu anatamani maisha kama hayo. Wewe unapoanza kulalamikia mshahara wa 700,000 kwamba ni mdogo, kuna mtu anapata mshahara wa 100,000 anatamani angepata 700,000. Wewe unapolalamikia habari ya mshahara wa milioni 2 kwamba ni mdogo, kuna mtu ambaye anaishi kwa mshahara wa shilingi 50,000 lakini bado maisha yanaenda. Ukiangalia maisha kwa ujumla, mgogoro mkubwa upo katika mtazamo tulionao na definition au maana ya mafanikio ambayo tumejengewa na jamii na wala sio Mungu. Ulipohangaika upate nyumba, ukajenga nyumba, ukagundua baada ya kuijenga nyumba yako vizuri kabisa, bado utapambana na bili ya umeme. Kuna kurepea nyumba, kuna madeni, mkopo wa benki uliochukua. Huenda hata mkopo wa benki hujachukua, lakini utakuta kuna kitu kingine kinakuhitaji tena katika hii nyumba, huwezi kurekebisha. Kwa hiyo hakuna siku ambayo utakaa bila kuwa na shughuli. Hakuna siku ambayo utakaa bila kuwa na mahitaji. Ukimaliza darasa la kwanza unasubiriwa na la pili. Ukimaliza la pili unasubiriwa na la tatu. Ukiwa chuoni mwaka wa kwanza unasema, oh jamani natamani kwenda chuoni. Utaingia mwaka wa kwanza, kuna mwaka wa pili unakusubiri. Maisha ni ubize, hakuna kupumzika. Kila kitu kinakusubiria kingine. Hata matajiri unaofahamu, matajiri wakubwa duniani nao hawalali usingizi, hawaenjoy zile mali, maana yeye anatamani asije akaishiwa akawa maskini. Maskini naye anapambana ili aweze kuwa kama tajiri. Jifunze kufurahia vitu ambavyo Mungu alivyokupa. Mwenye simu ya kitochi anatamani smartphone. Mwenye smartphone anatamani macho matatu. Mwenye macho matatu anatamani toleo jipya la iPhone. Kwa hiyo hakuna siku ambayo utaridhika. Kuridhika ni kujifunza kuridhika. Shughuli za dunia hii zinakuwa na changamoto kubwa sana. Sasa sikia, unaweza kusema mchungaji, sasa ina maana tusitafute mali? Sijasema hivyo. Kutafuta mali kupita kiasi ni ibada ya sanamu. Mungu ametutuma tukafanye kazi kwa bidii, lakini Mungu hajatutuma kuabudu kazi. Mungu ametutuma tukafanye kazi, ila Mungu hajatutuma tuitumikie kazi. Kazi inatakiwa ikutumikie wewe. Pesa usiitumikie, ila pesa ikutumikie wewe. Nani mkubwa kati ya pesa wewe? Wewe mwenyewe anza kujiangalia, anza kujichunguza. Unatumikiwa na pesa au unaitumikia pesa? Angalia unavyoteseka. Angalia jinsi ambavyo unatafuta pesa kwa shida, unaumia, lakini mwisho wa yote hujali afya yako. Nani mtumwa kwa mwenzake hapa? Jiulize. Mungu ametuambia kwenye amri ya 4, siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako na wanyama wametajwa pale. Sema kwa maana kwa siku 6 Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akabarikia siku ya Sabato akaitakasa. Maana yake ni nini? Mungu anakuambia fanya kazi kwa muda wa siku 6, lakini kazi isije ikakufanya ukasahau ya kwamba mimi ndiye Mungu wako. Mungu ndivyo anavyotaka hivyo.
Na unaweza kusema Mungu mbona kama ni mbinafsi? Hapana, sio mbinafsi. Mungu anajua kwa shughuli zako unazozifanya kwa muda wa siku 6 unaweza ukajikuta ya kwamba umeishiwa na nguvu. Mungu anakuambia njoo uchote nguvu tena za kufanya kazi. Ibada ina faida kwako wewe. Ibada ni kwa ajili yako wewe. Wewe ndiye ambaye unafaidika. Mathayo sura ya 6 fungu la 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Simple. Hilo andiko halijabadilika, liko pale pale. Na tukifikia hapa, kuna baadhi ya watu wanahisi kama vile umaskini ni baraka, umaskini ni laana. Kuna watu wakisikia hivi tena sema mbona mnatuchanganya? Kwa hiyo na utajiri nao, utajiri pia unaweza ukawa laana au ukawa baraka, inategemea umeichukuliaje. Mungu amesema tutakuwa vichwa na wala sio mikia. Lakini Mungu hajakusudia mali ichukue nafasi yake. Mungu ana nafasi yake. Hicho ndicho ambacho Mungu amekusudia. Sikiliza vizuri. Inapofikia hatua mali imechukua nafasi ya Mungu, mali imekuwa ibada ya sanamu. Lakini ikafikia hatua kazi imechukua nafasi ya Mungu, hiyo kazi yako imekuwa ni ibada ya sanamu. Ndio sababu kuna watu jasiri wanaojua ibada. Inapokuja hoja ya ibada, akiambiwa na bosi wake, chagua kati ya ajira au kwenda katika ibada, anamwambia bosi straight, kwa habari ya Mungu wangu sina mjadala. Kama ni kazi iondoke, lakini nitamwabudu Mungu. Maana yake ni nini? Huyu mtu ameamua kumpa Mungu heshima yake na kufanya Mungu kuwa namba moja, na anaiambia kazi, usiniendeshe. Mungu ndiye wa kuabudiwa kuliko kazi. Unapoona pale katika kazi yako kunakuwa na changamoto ya ibada, imani yako inapimwa, yupi unayemwabudu, Mungu au mali? Sikiliza nikwambie, wengi ambao huenda wakazaa matunda katika utumishi wa Mungu wanainama kuelekea kupata mali. Nguvu zao zote humezwa na uwekezaji wa kibiashara, na wanaona ni sawa tu kupuuza na kuacha mambo ya kiroho, hivyo wanajitenga na Mungu. Kuna watu ambao Mungu alikusudia wewe uweze kuzaa matunda ya kutosha kabisa, matunda ya neno la Mungu katika maisha yako, matunda yenye matokeo, lakini umeegemea, umeinama katika utafutaji wa mali kiasi kwamba umefikia hatua ya kumwabudu shetani ili uweze kupata mali. Wako watu ambao wameamua kumwabudu shetani, wameenda kwenda kupiga ramli, wameamua kwenda kupewa dawa na waganga ili wakachimbe dhahabu, wakatoe dhahabu ardhini. Amesahau ya kwamba dhahabu ni mali ya Mungu. Na kuna wakati unasema, lakini mchungaji, nimehangaika kiasi kwamba sipati, na wenzangu ambao wanakwenda kwa waganga mbona wanapata, mimi sipati? Nikwambie, mafanikio yao ni ya muda kitambo. Wamepata mali ya dunia, lakini wanapoteza roho zao katika jehanamu ya moto. Kwa sio kitu cha kushadadia, sio kitu cha kushangilia na kufurahia, hapana. Usiipe mali kipaumbele kuliko Mungu. Pigia mstari maneno haya. Ikifika hatua ya kuambiwa chagua kati ya Mungu na mali, poteza mali, baki na Mungu. Ikifika hatua unaambiwa chagua kati ya kazi na Mungu, poteza kazi, baki na Mungu. Ukimpata Mungu umepata kila kitu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo wake katika lugha ya Kiingereza, anasema when you carry God you carry everything. When you carry God you carry everything. When you carry God you carry everything. He is the owner of the world. Unapombeba Mungu umebeba kila kitu. Anarudia tena, unapombeba Mungu umebeba kila kitu. Unapombeba Mungu umebeba kila kitu, maana yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Kwa unaposhindwa kulielewa hili, unaweza ukajikuta kwamba mali za dunia hii unazipatia kipaumbele. Sikia maneno haya, tunapaswa kufanya kazi ili tuweze kumgawia anayehitaji. Wakristo lazima wafanye kazi, lazima wajihusishe na biashara, Na wanaweza kufanya hivyo bila kutenda dhambi. Lakini wengi wanajishughulisha sana na biashara kiasi kwamba hawana wakati wa sala, hawana wakati wa kujifunza Biblia, hawana wakati wa kumtafuta Mungu na kumtumikia. Kama una ofisi yako ya biashara, kama uko ofisini kwako, Mungu amekupa neema ya kuwa bosi mkubwa au hata mfanyakazi wa kawaida, na ukajipangia muda wako wa maombi, inawezekana ikawa ni saa 9 kama Petro alivyokuwa anafanya. Ule muda ukifika, hata kama kuna dili kubwa ya biashara, acha hiyo dili iondoke, ingia kwenye maombi. Inapokuja hoja ya muda wangu wa maombi, sina mjadala na mtu. Tunajenga nyumba zetu, lakini je, tunakumbuka kuweka na vyumba vya maombi? Tunajenga frame za biashara, tunakumbuka kuweka frame moja ambayo unawaambia wafanyakazi mtakodisha frame zote na ruhusu watu wakodisha, lakini frame moja hii haitakodishwa. Mtu anayehitaji kufanya maombi aingie kwenye frame hiyo akafanye maombi. Umewahi kufanya kitu kama hicho? Wewe mjenzi wa frame za biashara, mcha Mungu, umefanya hivyo? Unajenga mall kubwa, Mungu amekupa baraka, unajenga mall kubwa, eneo la kibiashara. Umekumbuka kuacha eneo la kibiashara? Waabudu shetani wakiambiwa waache nyumba kwa ajili ya majini yao, wanaacha. Mungu atusaidie sana. Usije ukanukuu vibaya, sijasema msifanye biashara. Narudia maneno ambayo nimeyanukuu hapa kwenye kitabu cha Christ Object Lessons. Anasema tunapaswa kufanya kazi ili tuweze kumgawia anayehitaji. Lengo la Mungu kukupa pesa ni ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Kazi ya Mungu inapohitaji mchango wako, sadaka yako utoe. Panapohitajika kufadhili wainjilisti, na uwe kati ya watu ambao wanafadhili wainjilisti ambao wanafanya kazi maeneo. Panapohitajika kujenga makanisa, na wewe uwe unaweza kujenga makanisa, kuchangia ujenzi wa makanisa. Panapohitajika kusaidia maskini, na wewe uwe kwenye hilo. Ndilo lengo la Mungu la kukupatia mali. Kanisani pale kuna spika haiko vizuri, na uwe na uwezo wa kununua spika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uwe na uwezo wa kununua microphone. Uwe na uwezo wa kulipia vipindi kwenye television, kulipa airtime kwenye Hope Channel. Uwe na uwezo huo pia. Ndilo lengo la Mungu hilo. Ndilo lengo la Mungu. Mungu hajakupatia mali ili uweze kuwatishia wengine. Narudia tena sentence. Tunapaswa kufanya kazi ili tuweze kumgawia anayehitaji. Wakristo lazima wafanye kazi. Lazima wajihusishe na biashara. Sio ombi, ni lazima mfanye biashara. Na wanaweza kufanya hivyo bila kutenda dhambi. Inawezekana ukafanya biashara lakini bado ukawa mcha Mungu na bado ukamwabudu Mungu vizuri. Lakini wengi wanajishughulisha sana na biashara kiasi kwamba hawana wakati wa sala, hawana wakati wa kujifunza Biblia, hawana wakati wa kumtafuta Mungu na kumtumikia. Wakati fulani matamanio ya nafsi yanahama kutoka kwa ajili ya utakatifu na mbinguni, lakini hakuna wakati wa kugeuka kando kutoka kwenye kelele za ulimwengu, kusikiliza maelekezo makuu na yenye mamlaka ya Roho wa Mungu. Mambo ya milele yanafanywa kuwa duni, mambo ya ulimwengu yanakuzwa. Haiwezekani mbegu ya neno kuzaa matunda, kwani uhai wa nafsi umetolewa ili kulisha miiba ya dunia. Jifanyie tathmini we mwenyewe kwenye hili kundi la leo la neno kupandwa kwenye miiba. Ni mara ngapi shughuli zako zimechukua nafasi ya Mungu? Wakati mwingine mpaka umetamani kwenda kumpigia magoti shetani ili upate pesa. Hata Yesu alipitia hilo jaribu wakati anajaribiwa jangwani na shetani. Shetani akamwambia, nipigie magoti nikupe yote. Yesu akamkatalia kabisa. Kuna watu kabisa wanaomba kujiunga na waabudu mashetani hawa kina Illuminati na Freemason. Mtu anakuambia kabisa, naomba nijiunga, natamani kujiunga ili apate utajiri. Ameona utajiri, hajamuona Mungu. Utapata utajiri, lakini utaishia kwenye jehanamu ya moto. Ni heri kukosa ulimwengu wote, lakini ukaiokoa nafsi yako. Watu wote wangelibeba hili vizuri, rushwa ingepungua katika nchi yetu. Maana wanaokula rushwa na wanaotoa rushwa sio wapagani, ni wale wale ambao wanaenda katika makanisa. Wametamani mali wakamsahau Mungu. Huwezi kumsaidia mtu mpaka akuhonge pesa.
Mwiba wa pili ambao umekuwa ni changamoto kubwa, mwiba wa pili, udanganyifu wa mali. Usije ukachanganya mada. Ya kwanza ilikuwa ni shughuli za dunia hii, japo ndani yake kuna mali, lakini kuna udanganyifu wa mali, ni kitu kingine tofauti. Sikia kile ambacho kinatajwa kwenye kitabu hiki. Udanganyifu wa mali, kupenda mali kuna nguvu ya kutamanisha yenye udanganyifu. Mara nyingi wale walio na hazina ya dunia husahau kwamba ni Mungu anayewapa uwezo wa kupata mali. Wanasema nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia mali hii. Udanganyifu wa mali ni kitu ambacho kinasababisha neno lisikue. Tunapoongelea udanganyifu wa mali hapa tunamaanisha nini? Ni kile kitendo cha wewe unapoona umepata mali, unaanza kusifia akili zako na nguvu zako bila kujua kwamba Mungu ndiye amekupa hiyo mali ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Unasahau hilo. Narudia tena, udanganyifu wa mali. Kupenda mali kuna nguvu ya kutamanisha yenye udanganyifu. Mara nyingi wale walio na hazina ya dunia husahau kwamba ni Mungu anayewapa uwezo wa kupata mali. Wanasema nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia mali hii. Hivi unafikiri kwa nini Mungu anatuambia tutoe zaka na sadaka? Unadhani Mungu ana shida na hizo pesa? Unadhani Mungu ana shida na hao ng'ombe? Unadhani Mungu ana shida na hao mbuzi? Anaposema hesabu wa kumi ni wa kwake, maana zaka maana yake ni fungu la kumi. Unapokuwa na ng'ombe 10, unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ni zaka. Unadhani Mungu ana shida na hiyo kitu? Unafikiri Mungu anashindwa kuwalisha wanaohudumia mimbarani, wanaohudumia katika Injili, anashindwa kuwapa chakula? Umemsahau kwamba huyu ndiye ambaye alishusha chakula jangwani wa Israeli wakala. Umesahau kwamba huyu ndiye ambaye alishusha kware wakala nyama hadi zikawatokea puani. Umesahau kwamba huyu ndiye aliyetoa maji katika mwamba nao wakanywa. Umesahau huyu ndiye ambaye aligusa mkate wakala watu 5,000 na wakashiba wakasaza na vikapu vingine wakaokota. Umesahau huyu ndiye ambaye alimwambia Petro, nenda katika ziwa ukavue samaki na utakayemtoa wa kwanza atakuwa na shekeli katika mdomo wake, akaenda kulipa kodi. Huyu Mungu ana uwezo wa kuwapa wachungaji mapato yao na kila kitu. Ana uwezo wa kuwapa wainjilisti, ana uwezo wa kuwapa walimu wa dini wakafanya kazi vizuri na wasitegemee chochote kutoka kwako. Ana uwezo huo na ameshafanya hivyo mara nyingi. Lakini kwa nini Mungu ameandika mara kadhaa ya kwamba watu waweze kutoa zaka? Baadhi wanasema katika Agano Jipya hakuna habari ya kutoa zaka. Yesu ametaja kabisa, anawaambia Mafarisayo asema, ninyi mnatoa zaka ya mnanaa na bizari na mmeyasahau matendo mengine ambayo ni rehema na adili. Anasema hayo ya kwanza msiyaache. Kwa ina maana kwamba hii habari ya utoaji wa zaka na sadaka mtaendelea kutoa, msiache, lakini msahau adili na rehema. Kwa nini nimeleta hili? Mungu anapohitaji wewe utoe zaka katika mali yako, anapohitaji utoe sadaka katika mali yako, hana maana na shida na mali yako, ila anahitaji uweze kujifundisha na kuiambia nafsi yako, mwenye mali ni Mungu, yuko mbinguni. Fungu la kumi ni share yake, maana ni partner katika biashara yangu hii, ni partner katika duka, ni partner katika kiwanda, ni mbia katika biashara, ni mbia katika ajira nilionayo. Umemfanya Mungu kuwa sehemu ya ajira yako. Udanganyifu wa mali. Kupenda mali kuna nguvu ya kutamanisha yenye udanganyifu. Mara nyingi wale walio na hazina ya dunia husahau kwamba ni Mungu anayewapa uwezo wa kupata mali. Usije ukasahau hilo. Utajiri wao badala ya kuamsha shukrani kwa Mungu unaongoza kwenye kuinuliwa kwa nafsi. Wanapoteza hisia ya kumtegemea Mungu na wajibu wao kwa wanadamu wenzao. Badala ya kuona mali kuwa talanta ya kutumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuwainua wanadamu, wanaiona kama njia ya kujitumikia wenyewe. Badala ya kusitawisha ndani ya mwanadamu sifa za Mungu, utajiri unatumiwa hivyo, unakuza ndani yake sifa za shetani. Mbegu ya neno husongwa na miiba. Kuna watu ambao Mungu amewapa baraka ya utajiri.
Anasema amekupa huo utajiri wako kwa ajili ya mambo yafuatayo. Moja, kuwainua binadamu wenzako. Mbili, ni kwa ajili ya kuunga mkono kazi ya Mungu, sio kujifurahisha nafsi. Haina maana usifurahie mali uliopewa. Usije ukanukuu vibaya. Kwa ina maana mimi nisifurahie mali niliyopewa? Hapana. Furahia mali uliopewa. Kaa kwenye nyumba nzuri, funga air condition, kula chakula kizuri, lakini usifanye haya kwa ajili ya utukufu wako. Kila unapokula fanya kwa utukufu wa Mungu. Kila unapokunywa fanya kwa utukufu wa Mungu. Kila unapokaa kwenye sofa zuri, unapokaa kwenye ile sofa zuri, mtukuze Mungu na wala sio kujitukuza nafsi. Na tazama, kuna wengine ambao ni wahitaji, nao uweze kuwasaidia. Kuna mtu mmoja aligusa moyo wangu sana. Wakati fulani tukiwa na mwinjilisti Hamka yule ambaye ni kipofu, baadhi yenu mmewahi kuona masomo yake kupitia Mahubiri TV. Na yule mtu alivyosikia tu ya kwamba tumeongelea habari ya kusaidia kumtafutia mwinjilisti ule vyombo vya kuhubiria Injili, maana alikuwa hana vyombo vizuri. Huyu mtu hata sura yake sijui mpaka leo. Straight alijitolea. Straight, bila mjadala. Hao ndio watu ambao Mungu amewapa mali na zinatumika kwa ajili ya utukufu wake. Mungu hajakupa mali ili uende kulala hoteli ambayo unalipa milioni 3 kwa usiku mmoja. Wakati huo huo kuna mtu yuko hospitali ameshindwa kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kitu kama 200,000 tu. Kuna mtu mmoja kule Kenya ambaye nimesikia habari zake nikaguswa sana. Watu wa Kenya wanamfahamu. Yuko pale Mombasa. Ana kampuni yake kubwa sana ambayo inafahamika kwa jina la Mombasa Cement kama sijakosea. Nilisimuliwa habari za huyu mtu mpaka nilishangaa. Nilionyeshwa kazi alizozifanya. Kwa haraka unaweza ukafikiri anahitaji kuwa mwanasiasa, lakini kazi ambazo amefanya nimeshangaa. Nimeonyeshwa sehemu ambayo analisha watu chakula cha asubuhi, analisha watu chakula cha mchana, analisha watu wasio na chakula chakula cha jioni. Mtu mmoja. Nimeshangaa sana. Mombasa Cement nimeonyeshwa maeneo ambayo amejenga kuta za mashule, amejenga kuta za mahospitali. Nimeshangaa sana. Nilionyeshwa tu baadhi ya vitu ambavyo amefanya mpaka nikashangaa. Na kuna baadhi ya maeneo naambiwa amefanya vitu ambavyo hata huwezi kujua ni yeye. Mombasa Cement. Nikasema wako wapi matajiri kama hawa ambao wanaweza wakasaidia maskini bila kujali kwamba maskini atamjua au hatamjua? Kuna mahospitali naambiwa analisha vyakula watu. Mpaka nikauliza alitoa wapi hizi mali? Wakaniambia amerithi kwa baba yake. Lakini wanasema njozi ya kusaidia maskini ilitokana na yeye. Hata baba yake aliyemwachia mali hakuwa na hilo wazo, lakini yeye alivyokuja huyu amekuwa anasaidia watu kwa namna ya ajabu sana. Ni wangapi ambao Mungu amekupa baraka ya mali, lakini pale katika eneo unaloishi kuna hospitali ambazo watu wanalala chini? Mungu amekupa utajiri sio kwa ajili ya kujinufaisha na kuwa kwenye maisha ya luxury. Mungu amekupa utajiri ili uweze kumtukuza yeye, uweze kuwa baraka kwa jamii, uweze kuwa baraka kwa kazi yake. Mimi mwenyewe nakumbuka wakati fulani ambapo nilikuwa na gari fulani dogo. Nilimwomba Mungu anipatie gari kubwa kwa ajili ya kazi yake. Hakunipa kwa wakati huo. Maana wakati huo hiyo gari kubwa ilikuwa haina kazi. Nilikuwa nipo kwenye mazingira ya kawaida. Na mara kadhaa nimeenda maporini, lakini ilikuwa sio naenda porini sana. Wakati ulipofika ambapo natakiwa kwenda porini zaidi, ndipo kwa mara ya kwanza Mungu akanipa gari ambayo imepanda juu aina ya Harrier, ambayo hiyo ilihitajika kwa ajili ya mazingira ya kazi ambayo nilikuwa nayo. Ndipo nikajua kwamba Mungu hakunipa ile gari kwa ajili ya kushow off. Mungu alinipa ile gari kwa ajili ya kazi. Maana ameona kule nakoenda kwa ajili ya utume, mazingira ambayo nakwenda. Nikaona Mungu akasema sasa saa imefika kumiliki hii. Na alinipa kwenye mazingira ambayo ni ya ajabu.
Na bado naendelea kumtukuza Mungu. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu unayenisikiliza hapa sasa, Mungu akusaidie ili uweze kuelewa kile ambacho anakusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anachohitaji ni kwamba uweze kutumia utajiri wako na mali zako kwa ajili ya utukufu wake. Kumbuka nimesema kutafuta mali kupita kiasi. Kutafuta mali kupita kiasi ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu kabisa. Hiyo usije ukaisahau. Hiyo ni ibada ya sanamu. Nikakwambia kwamba udanganyifu wa mali, mali zinadanganya. Unadhani ni wewe? Unadhani umepewa kwa ajili ya kujistarehesha wewe? Unadhani umepewa kwa ajili ya kula bata kama wanavyosema vijana siku hizi? Unafikiri umepewa hivyo kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine kwamba una nini? Na angalia kwenye mitandao ya kijamii siku hizi, jinsi ambavyo watu wanapenda kuposti na kuonyesha mali zao, maisha yao, jinsi lile ni lengo la shetani ili kuitukuza nafsi, ili wewe ujisikie kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Hicho ndicho ambacho shetani anakipenda sana. Sikiliza katika ukurasa wa 52 paragrafu ya pili kwenye kitabu cha Christ Object Lessons. Utajiri wao badala ya kuamsha shukrani kwa Mungu unaongoza kwenye kuinuliwa kwa nafsi. Ndio iliyosababisha mpaka baadhi ya watu ilivyotoka ile iPhone ya macho matatu, watu wakaanza kutengeneza zile macho matatu feki ili tu abandike aonekane yeye anamiliki iPhone. Kwa hiyo lengo sio matumizi na zile sifa za iPhone ambazo anahitaji kwenye matumizi, lengo ni kuonyesha watu ana pesa. Lengo ni kuonyesha watu ana simu nzuri, lakini sio specifications, sio matumizi yake kwamba inaitaka hii kwa sababu kuna matumizi haya na ambayo anahitaji. Ni show off, kitu cha hatari sana. Jambo la tatu ambalo linasonga sana neno lisikue ni starehe za dunia hii. Starehe za dunia hii. Sikiliza, kuna hatari katika burudani inayofuatwa kwa ajili ya kujiridhisha tu. Mazoea yote ya anasa ambayo yanadhoofisha nguvu za kimwili, ambayo yanafunika akili, ambayo yanaharibu mitazamo ya kiroho, ni tamaa za kimwili zipinganazo na roho. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hizi starehe za kidunia ambazo umeziita starehe, lazima uangalie, je, hii starehe ambayo naifanya ina lengo gani? Narudia tena ile sentensi pale ambayo ametaja kwenye kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 53. Kuna hatari katika burudani inayofuata kwa ajili ya kujiridhisha tu. Ile neno tu ulizingatie. Kwa hiyo kuna burudani ambayo unaifanya kwa lengo la kujiridhisha, lakini haina faida nyingine yoyote, ni kujiridhisha. Hii inakuleteleza kuanza kuua zile hisia za kiroho. Unapoamua kwenda klabu, unaenda klabu ili nini? Unapoenda kucheza disco, unacheza disco ili nini? Unapoenda kuangalia mpira mpaka saa 6 ya usiku ili nini? Nini ambacho unapata baada ya hapo? Sikia sentensi hii. Mazoea yote ya anasa ambayo yanadhoofisha nguvu za kimwili. Kwa hiyo kuna starehe ambayo utaifanya, lakini mwisho inadhoofisha nguvu ya kimwili. Umekaa muda mrefu bila kupata usingizi, maana unaangalia mpira. Ni starehe, sio pombe, lakini inadhoofisha nguvu ya kimwili. Ubongo unachoka, muda wa kupumzika haupo. Angalia vizuri hapo. Ndipo tunakuja kwa wengine wanaotumia pombe sasa, wanaotumia heroin, wanaotumia cocaine, wanaotumia bangi, wote hawa wanaotumia vinywaji vya kafeini kali kama Red Bull na vinginevyo, na matumizi ya kahawa ambayo ina kafeini nyingi. Itakupa starehe, lakini inaharibu afya ya mwili. Kwa hizi starehe zote ambazo unaziona ambazo zinadhuru mwili wako ni hatari sana. Jambo lingine ambalo ni mwiba ambao unaharibu sana ile mbegu ya neno isiote ni tamaa za mambo mengine. Hapa ametaja mambo mengine ili uweze kuyaona kwa ujumla wake. Sikiliza maneno haya. Na matamanio ya vitu vingine, haya si lazima yawe mambo ya dhambi ndani yake, bali ni kitu kinachofanywa kwanza badala ya ufalme wa Mungu. Chochote kinachovutia akili kutoka kwa Mungu, kinachoivuta akili kutoka kwa Mungu, chochote kinachovuta mapenzi mbali na Kristo ni adui wa roho.
Kwa hiyo hapa sio hoja tu ya kwamba kinacholeta shida katika neno hili, huu mwiba unaotajwa hapo ni mwiba gani? Anasema ni tamaa za mambo mengine ambayo yamepewa kipaumbele kuliko Mungu. Sio dhambi, amesema vizuri kwenye kitabu cha Christ Object Lessons hapa. Sio kwamba ni mambo haya ni dhambi, hapana, anasema ni matamanio ya vitu vingine. Haya si lazima yawe mambo ya dhambi ndani yake, bali ni kitu kinachofanywa kwanza badala ya ufalme wa Mungu. Kwa anza kuangalia ni kipi ambacho huwa ninakipatia kipaumbele kuliko Mungu kwanza. Ndio sababu hata katika mapato napoambiwa kwamba anza kutoa kwanza kwa ajili ya Mungu ni ili kumpatia Mungu kipaumbele. Onyo kwa vijana. Onyo kwa vijana ambao ndio wahanga wakubwa wa mambo haya. Na nukuu maneno haya. Christ Object Lessons, ukurasa 53, paragrafu ya 3. Wakati akili ya ujana na yenye nguvu na inayoweza kuathiriwa na maendeleo ya haraka, kuna jaribu kubwa la kuwa na tamaa ya kibinafsi, kujitumikia. Ikiwa mipango ya kidunia itafanikiwa, kuna mwelekeo wa kuendelea katika mstari unaoua dhamiri na kuzuia makadirio sahihi ya kile kinachofanya ubora halisi wa tabia. Wakati mazingira yanapokuwa mazuri kwa maendeleo haya mabaya, ukuaji utaonekana katika mwelekeo uliokatazwa na neno la Mungu. Wakati wa ujana ndio wakati ambapo akili iko sharp, ndio wakati ambapo akili inapokea vitu vizuri, ndipo wakati akili iko vizuri. Wakati huu utumie kupanda neno la Mungu kwenye maisha yako ya ujana. Usiutumie kucheza pool, usiutumie kucheza karata, usiutumie kucheza kamari, usiutumie kuwa mrahibu wa smartphone, usiutumie kuwa mrahibu wa television, usiutumie akili yako kuwa mrahibu wa kucheza game. Unaidhoofisha akili yako. Unaifanya akili yako badala ya kubeba mambo ambayo yangeleta maendeleo ya baadaye, kujishughulisha kusoma vitabu kwa ajili ya kazi muhimu, kuongeza maarifa ndiyo inayotakiwa, sio kupoteza kwa kufanya vitu visivyojenga, vitu visivyofaa. Huu ndio wakati wa kujenga vizuri msingi, wakati wa ujana. Ndio wakati wa kujifunza kufanya mazoezi. Ndio wakati wa kujifunza kula vyakula sahihi ambavyo vinafaa katika maisha yako. Ndio wakati huu wa ujana. Ndio wakati wenyewe huu. Sio wakati wa kujilisha vyakula ambavyo vinaathiri mwili wako. Wakati akili ikiwa smart, ingiza vitu sahihi kwenye ubongo wako. Wazazi wana wajibu mkubwa katika umri mdogo wa watoto na vijana wao. Katika kipindi hiki cha malezi ya maisha ya watoto wao, jukumu la wazazi ni kubwa sana. Inapaswa kuwa somo lao kuwazingira vijana na mvuto sahihi, mvuto ambao utawapa maoni sahihi ya maisha na mafanikio yake ya kweli. Badala ya hili, ni wazazi wangapi hufanya liwe lengo lao la kwanza kuwaelekea watoto wao, kuwawekea watoto wao ufanisi wa kidunia? Mahusiano yao yote yangechaguliwa kwa kuzingatia kitu hiki. Ngoja nidadavue kidogo hapa. Wakati huu wewe mzazi uko na watoto wako, uko na vijana wako wadogo, utumie kuwazingira kwa kuwalisha kitu ambacho kitaleta matokeo mazuri kwenye maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo kila kitu ambacho utakichagua kwa ajili ya watoto wako, kichague kwa kuangalia hili. Je, kitawafaa nini hapo baadaye? Umempa biskuti, akianza kuzoea kula biskuti, sukari, wanga ambao zinaharibu maisha yake, hapo baadaye unamjengea kitu gani katika maisha ya baadaye? Sio kila wakati mtoto akililia kitu unampa. Wakati mwingine mnyime, mfundishe uvumilivu. Hii itamsaidia kwenye maisha yake ya ukubwani, atakuwa na uvumilivu. Anza kumfundisha mtoto akiwa mdogo vyakula sahihi na vyakula vibaya ni vipi mapema. Na nukuu, wazazi wengi hutafuta kukuza furaha ya watoto wao kwa kuridhisha upendo wao kwa kujifurahisha. Wanawaruhusu kushiriki katika michezo na kuhudhuria karamu za starehe na raha na kuwapa pesa za kutumia kwa uhuru katika kujionyesha na kujifurahisha. Kadri hamu ya raha inavyozidishwa ndivyo inavyozidi kuwa na nguvu. Maslahi ya vijana hawa yanazidi kufyonzwa katika tafrija hadi wafike kuiona kama kitu kikuu cha maisha. Wanaunda mazoea ya uvivu na kujifurahisha wenyewe ambayo hufanywa iwe karibu kutowezekana kwao kuwa Wakristo thabiti. Watumiaji wakubwa wa madawa kulevya ni familia tajiri pia. Wanatokea zile familia ambazo walishindwa kutawaliwa katika udhibiti wa pesa na starehe. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wameshayaharibu maisha yao tayari. Lakini bado liko tumaini. Unanitazama, haijalishi umeharibika kiasi gani, Yesu anaweza kubadili maisha yako kabisa. Hata kama umeingia kwenye matumizi ya madawa kulevya, bangi, heroini, mirungi, kokeini na vyote unaweza kuvitaja, bado liko tumaini. Inawezekana umejiingiza katika starehe za uchezaji wa kamari, Yesu anaweza kabadilisha maisha yako. Inawezekana umejiingiza katika urahibu wa pombe, Yesu anaweza kabadili maisha yako. Toa maisha yako kwa Yesu leo ili hili neno liingie ndani yako na likapate kuzaa matunda. Onyo kwa makanisa. Baadhi ya makanisa yetu yanapoteza mwelekeo, sio yote. Kuna vitu ambavyo vimeingia vinaleta athari kubwa sana. Mojawapo, wakati watoto wetu wanapokuwa kwenye makanisa, hasa wakati ule wa kanisa lao la watoto, kwenye kipindi chao cha watoto, kuna vitu vinafanyika ambavyo unaweza ukaviona kama vina sura nzuri, lakini vinawaharibu bila kujua. Moja, aina ya miziki inayotumiwa. Iko midundo ya miziki ambayo inatumika kwenye kipindi cha watoto ambao asili yake ukiitafuta vizuri ni miziki ya dunia ambayo inaleta viashiria vibaya, ambapo inapoendelea kusikika kwa mtoto inaathiri ubongo wake, lakini pia siku akiona ule mziki ukipigwa na matendo yanayofanyika ni rahisi kushawishika kwenye yale matendo. Jambo la pili, una habari ule muziki ambao unapigwa kwenye madarasa ya watoto wanapofundishwa, ile sauti ilivyo kubwa inaathiri mpaka ubongo na tabia ya mtoto na kuwafanya kuwa watukutu. Una habari hiyo? Na ni miziki ambayo tunaisikiliza kila wakati, watoto wetu wanasikia wakiwa katika madarasa ya watoto makanisani kwetu. Lakini je, una habari wakati mwingine pia watoto wetu wameingizwa katika roho ya ushindani badala ya kutambua kwamba kila mmoja ameumbwa na Mungu kwa kiwango chake na kuna kitu anachangia katika picha kubwa ya Mungu, na wala sio kumuona mwenzako kuwa duni au wewe kujiona kuwa bora kuliko mwingine. Huo sio mpango wa Mungu. Inakuwaje hii? Hebu sikiliza. Na nitanukuu kitabu cha Christ Object Lessons, alafu nitaenda kunukuu pia baadhi ya tafiti za kisayansi, ndipo tuingie kwenye maombi. Christ Object Lessons, kitabu au kurasa wa 54 paragrafu ya pili. Hata kanisa ambalo linapaswa kuwa nguzo na msingi wa ukweli linaonekana likihimiza upendo wa ubinafsi wa starehe, wakati pesa zinapaswa kukusanywa kwa madhumuni ya kidini. Makanisa mengi hutumia njia gani? Kwa matamasha, milo ya jioni, maonyesho ya kifahari, hata kwa bahati nasibu. Mara nyingi mahali palipotengwa kwa ajili ya ibada ya Mungu hunajisiwa kwa karamu na kunywa, kununua, kuuza na kufanya starehe. Heshima kwa nyumba ya Mungu na uchaji kwa ajili ya ibada yake vinapungua katika akili za vijana. Huvutiwa na kuimarika kadri, nirudie kidogo, samahani, vizuizi vya kujizuia vinadhoofika. Ubinafsi na hamu ya kula, upendo wa kujionyesha huvutiwa na kuimarika kadri wanavyotendewa. Kuna vitu vinafanyika vinaharibu tabia za vijana kidogo kidogo, taratibu taratibu. Muda hautoshi, siwezi kuongea yote, lakini leo tu niongelee roho ya ushindani kwa watoto wetu. Sio vibaya kuwapongeza watoto, lakini yule unayempongeza wakati ule anakuwa na roho ya kujiona bora kuliko wengine.
Kwenye darasa. Nimesema sio vibaya kuwapongeza watoto, lakini angalia upongezaji wako usije ukamjaza bichwa. Walifanya utafiti wa chuo kikuu fulani kule Uturuki, wanakiita Yale University. Walifanya uchunguzi na ikachapishwa kwenye gazeti la International Journal of Psychology and Education. Utafiti wao huu ukachapishwa. Sikiliza, mtazamo chanya ni mzuri sana. Ushindani huongeza mafanikio darasani. Amepata A, ana B, yuko vizuri, mpeni makofi, vitu kama hivyo. Vitu kama hivi vinaonekana kuwa ni vitu vizuri. Sikia au watafiti waliofanya hii research, wakati naisoma hii paper imefanywa utafiti na researchers wengi, sio mmoja. Na niliangalia walivyowahoji watu, walihoji walimu, walihoji watu mbalimbali. Nimeangalia mpaka method waliotumia. Ikanifurahisha sana, nikasema hawa wamefanya utafiti ambao una mashiko. Walianza kuangalia mtazamo chanya kuhusu ushindani wa madarasa, ushindani mbalimbali kwenye madarasa yetu ya shule ya Sabato, kule kwenye madarasa makanisani, Sunday school kule kwenye madarasa mbalimbali, hata kwenye mashule. Angalia, mtazamo chanya ni mzuri sana. Ushindani huongeza mafanikio darasani. Waligundua hivyo. Ile kuwapa watoto zawadi, amefanya hivi vizuri, na hii inaongeza ushindani na mafanikio mazuri darasani. Ushindani huongeza shauku katika somo. Atakayepata A nitampa hiki, atakayepata B tutampa. Inaongeza, ni vizuri sana. Hasa ikiwa mwanafunzi aliyefaulu hujibu maswali machache kwa usahihi au darasa lililofaulu hupata alama za juu katika mitihani michache, wengine hutiwa moyo. Ni sehemu chanya hiyo, imeonekana vizuri kabisa. Na hii ndio ambayo imetufanya tuweke huu ushindani kwenye madarasa sana, kwa sababu ya hiki. Lakini kuna upande wa pili wa shilingi ambao hatuangalii, ndio nataka leo uweze kuona. Lakini tukifikiria jambo hilo kuwa jambo baya, tukiliangalia ni kwa upande mwingine wa shilingi. Sikiliza hii. Tunaweza kuona kwamba hilo linaweza kumfanya mwanafunzi atamani makuu, kusababisha wivu au kusababisha hisia mbaya, na nyakati nyingine tunaweza kuziona. Kwa mfano, nilimuona mwanafunzi akilia aliposhindwa darasani. Huyu ni mwalimu ambaye anahojiwa. Ni mwalimu ambaye anahojiwa huyu, na anaeleza haya maelezo haya. Aliwahi kuona mwanafunzi akilia. Sikiliza tena hii kuhusu maadili. Walifanya utafiti, je, ushindani unaleta athari gani kwenye maadili? Kwa maadili, mtoto anakuwa mbinafsi. Anajifunza kutoshiriki na rafiki yake, maana anataka wa kwanza. Sikiliza vizuri hapa. Ikiwa nitashiriki ujuzi wangu, mtoto huyu alisema, rafiki yangu atakuja mbele yangu. Anafikiri ikiwa kuna kitu kizuri, haelekezi rafiki yake, anajitahidi ili rafiki yake asisikie au asijifunze au asijue, maana analenga yeye kuwa wa kwanza. Roho ya ushindani inaongeza ubinafsi. Mbaya sana hapa. Athari kwa watoto. Mungu hajakusudia tuwe na hiyo na ushindani wa namna hiyo. Mungu hajakusudia hivyo. Angalia utafiti ulivyoendelea. Kwa hivyo maadili kama vile kushiriki na kuvumiliana yanaharibiwa na roho ya ushindani. Kwa kuongezea hisia mbaya kama vile wivu huibuka. Kwa ushindani huzuia maendeleo ya maadili. Upande wa maadili waligundua kitu gani? Wanasema kwa hiyo maadili kama vile kushiriki na kuvumilia na kuvumiliana yanaharibiwa. Kwa kuongeza hisia mbaya kama vile wivu huibuka. Kwa hiyo ushindani huzuia maendeleo ya maadili. Mtoto anakuwa mbinafsi. Hatutaki kitu kama ubinafsi katika maisha yetu ya kila siku na katika mfumo wetu wa elimu. Tunataka wanafunzi wetu wajifunze kushiriki, tunataka wajifunze wema. Ona hivi vitu vyote ni miiba hii kwa mtoto pia, ambayo inajenga roho ya ubinafsi. Tunapoweka roho ya ushindani, tufanye ni kitu gani? Haya yote natakiwa wewe ulionitazama, mwalimu, nani, uweze kuona nini cha kufanya. Rafiki yangu, liko tumaini katika yote haya. Kujali mali, anasa, vyote vinatumiwa na shetani katika kucheza mchezo wa maisha kwa ajili ya nafsi ya mwanadamu. Onyo limetolewa: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Yeye asomaye mioyo ya watu kama kitabu kilichofunuliwa asema, jihadharini nafsi zenu, mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na shughuli za maisha haya. Mtume Paulo anaongeza, anaandika, anasema, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru zitakazo wasonga wanadamu. Mwisho kabisa, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 fungu la 10, Biblia Kiswahili cha kisasa, anasema, kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani, na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Rafiki yangu, mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Mpe Mungu nafasi yake. Mali za dunia hii, shughuli za dunia hii zisichukue nafasi ya Mungu. Na kwenda kusoma sasa hivi meseji chache kwa sababu ya muda wetu na shuhuda kadhaa ambazo zitasaidia maisha yetu. Shuhuda moja ambayo nimepokea ni kuhusu masuala ya maombi. Mtu mmoja anasema, ninashuhudia asubuhi siku moja nimeamka najiandaa kwenda shuleni, nikasikia kitu kinanisemesha kikisema, muombee mama yako pamoja na mtoto kwa safari yao ya asubuhi. Basi nikaomba. Basi ikawa saa 2 asubuhi nilikuwa nimekwisha kuwa shuleni, nikasikia simu inaita, nikapokea, nikaambiwa eti mama yangu na mtoto wamepata ajali lakini wamepona. Ni mtu ambaye alijua namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Kuna meseji nyingi za maombi ziko hapa, nyingi sana. Tunakwenda kuomba sasa, kila mmoja kwa meseji ulioandika, Mungu anaona. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, na kutukuza kwa ajili ya neema na upendo wako. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye siku hii ya leo ametazama kipindi hiki na anakuja kwako akiomba msamaha, lakini pia akihitaji ushindi, akihitaji kuondoa miiba ambayo imeshikilia maisha yake. Naomba ukapate kumsaidia na aweze kuondoa miiba hii na akupatie nafasi ya kwanza. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa ambao wanafuatilia kipindi hiki, naomba upate kuwagusa, ukawapatie uponyaji. Ikiwa kuna yeyote aliyefungwa na nguvu za giza, ninaziamuru kwa jina la Yesu Kristo zikamwachie kuanzia sasa. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini, naomba kwa ajili ya wanafunzi, ninaomba kwa ajili ya wanaosafiri. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kutenda miujiza. Kila mmoja ambaye anafuatilia kipindi, kila mmoja ambaye ametazama angalau ombi hili akapokee kufunguliwa kwake. Magonjwa katika miili yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Changamoto za maisha, Baba, ukalete amani kwa watoto wako katika ndoa yake, katika masomo yake, pale kazini, neema yako ikapate kumfunika kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.